Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi, tupo tena katika siku ya leo kwa ajili ya kupeana nasaha mbili tatu, lakini pamoja kushiriki katika dua ya pamoja, hasa Mwenyezi Mungu akatuondolea vile ambavyo vinatupa shida katika maradhi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi ambacho Waislamu wana shida sana, kipindi ambacho Waislamu wamekumbwa na matatizo makubwa, kipindi ambako wakiwa na dhiki kubwa, ikafika mahala wanamuuliza mtume wao, mata nasrullah, nusra ya Mwenyezi Mungu itakuja lini? Unajua kuna baadhi ya wakati Mungu anakupa mitihani ili akupime wewe uko katika imani ya namna gani. Mfano unavyomuona Ayubu alayhi salam, mitihani ambayo Mungu aliyompa ilifika mahala Ibilisi akaenda kuomba kibali kwa Mungu, akamwambia yule Ayubu anakutangaza na anafanya ibada kwa sababu umempa mali sana. Mungu akamwambia na kuagiza, nenda kateketeza hizo mali zake. Ibilisi anapata kibali, anakwenda kwa Ayubu katika mashamba yake, anakwenda kwa Ayubu katika wanyama wake. Yule bwana anateketeza mashamba yote yale ya Ayubu. Alafu anakwenda kumfuata Ayubu, anamkuta Ayubu yupo katika swala anaswali. Alipomaliza akamwambia, unamswalia Mungu, unamtangazia dini Mungu wako, unafanya ibada kwa sababu ya Mungu wako, lakini nataka kukwambia huyo Mungu wako mashamba yako yote kateketeza. Wewe unasemaje kama mtihani huo unakupata wewe? Ha? Yaani wewe unafanya ibada kwa ajili ya Mungu, alafu yule Mungu ndo anasema kwamba mimi shamba yako, hizo nyumba zako zote anazitia moto. Utaswali wewe? Utaanza basi, huyo Mungu hata ana shida na mimi. Mimi nafanya ibada kwa ajili yake, alafu yeye mimi ananiachia. Ndio sawa sana mtu mmoja akaenda kuswali msikitini, watu wakaiba viatu. Akasema aje akamwambia Mungu, yani mimi naswali kwa ajili yako, afu unawachia watu wanaiba viatu. Sasa mimi nitalinda viatu vyangu, sifanyi tena ibada yako. Lakini Mungu anapompenda mtu, anapomtaka mtu, ibtalahu, huwa anampa mtihani. Kwa hiyo Ayubu jawabu ambalo alilitoa yeye akasema, akamwambia Mungu ndo kanipa mashamba na yeye mwenyewe kachukua. Imani kubwa sana hiyo, anapimwa Ayubu na anakubaliana na hilo jambo. Ibilisi akamfuata tena Mungu akamwambia, umempa watoto yule, na ndio maana anafanya ibada kwa sababu ya watoto wako. Akamwambia, na kuamrisha nenda kawaue watoto wote, alafu mtazame mja wangu. Ibilisi akashuka akaenda nyumbani kwa mtoto mkubwa wa Ayubu, wana desturi anakula na wadogo zake, basi akawapulizia punzi yenye sumu kile chakula walichokula watoto wote 15 wakafa. Akamfuata tena Ayubu, akamkuta Ayubu yuko ndani ya swala, akamwambia, kwa taarifa, huyo Mungu unayefanya ibada kaua watoto wako wote wewe. Ayubu anamaliza anasema, Mungu ndo kanipa watoto na yeye mwenyewe kachukua. Mwisho akamwambia Mungu, yule Ayubu anafanya ibada kwa sababu umempa swiha, afya. Akamwambia sio sababu, nenda kampulizie punzi ya ugonjwa uone kama ataacha. Ibilisi anakwenda anampulizia Ayubu ugonjwa, basi Ayubu anaanza kuoza ule mwili wake kidogo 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 mpaka mwili mzima umeoza. Ibilisi anashangaa, huyu mtu ana namna gani huyu? Mungu anampa mitihani Ayubu ya maradhi.
Inafika mahala wake zake wanamkimbia, anabaki mke wake mmoja tu anaitwa Rahma. Rahma anamchukua Ayubu anampeleka mahala ambapo inasemekana pale mahala pembeni yake kulikuwa na uchafu unamwagwa, ili mradi harufu anayotoka Ayubu isionekane harufu Ayubu, itoonekane harufu ya taka. Watu wa mji wanamfuata Rahma, wanamwambia Rahma, tuondolee mume wako, na kama hutaki tutapeleka mbwa wetu wamtafune tafune mumeo, maana ugonjwa anaoumwa atatuambukizia mpaka watoto wetu. Basi mpaka Mungu anamtuma Jibril, anamwambia nenda pale kwa Ayubu, ukishafika mwambie apige miguu yake chini. Baada ya kupiga yatatokea yale maji, baada ya yale maji kutoka mwambie anywe na kuoga, atakuwa salama na kiwiliwili chake, kashinda mitihani. Jibril wakati anakwenda anamtolea salamu Ayubu, Ayubu hakujibu salamu mpaka inafika mara tatu ndo anamaliza salamu. Anamwambia nimekutolea salamu zaidi ya mara tatu hujajibu, kwa nini? Akamwambia wakati unatoa salamu hapa katika ulimi wangu kulikuwa na funza anamalizia kutafuna tone lake la mwisho. Ningeitikia hii salamu ningemfanya yule funza kukosa riziki zake. Mungu angeniuliza kwa nini umemzuilia huyu funza kukosa riziki. Unaweza? Unaweza? Wewe ukipigwa mtihani siku tatu tu wa njaa unapita kulalamika mtaa mzima. Hujala siku tatu tu wewe unapita kulalamika. Mungu akikupa maradhi anakupa kama mtihani, lakini wewe